Lakini wana wa Israeli hawakufanya hivyo, na sisi ni mashahidi. Haleluya! Biblia inaonyesha hivyo. Hii inaonyesha si kwa sababu pengine walifanya makusudi, lakini ni kwa sababu hawakufuata sheria na kanuni zile ambazo Mungu aliwapa. Zile kanuni na sheria alizowapa, lengo lake ilikuwa ni kwamba waendelee kuwa watu wake, na wakiendelea kuwa watu wake wawe ni watu wa baraka, wa kubarikiwa, na aliahidi kuwainua juu ya mataifa yote, kwamba watakuwa vichwa tu, watakuwa mkia. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Ili awe Mungu wetu, kuna vigezo na masharti ya kuzingatia. Na masharti yenyewe anasema Yesu, anasema masharti yake sio magumu, ni mepesi tu. Sheria zake ni nyepesi tu. Lakini utii wa yale maelekezo ndio yangewafanya waweze kukaa katika nchi ambayo aliwaahidia Mungu, waweze kupokea baraka, waweze kuendelea katika ibada ambayo Mungu aliwakusudia. Lakini wakiachana na hayo, Mungu ataendelea kuwa Mungu wao, lakini atawapiga. Ndio Biblia inavyosema, atawatandika. Na lengo la kutandika ni kwamba waweze kuwa watakatifu, waweze kujitenga na uovu, waweze kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo ili awe Mungu wetu lazima tufate masharti. Mungu ametupa sheria, ametupa maelekezo, ametupa neno lake. Na kwa kadri tunavyodumu katika neno lake na kufuata maelekezo yake, ndivyo tunavyobarikiwa na ndivyo tunavyodumu katika ibada na yeye. Lakini ameahidi hakika kwamba kama tukiacha maelekezo, tukiacha kila kitu alichotuambia, halafu tukaanza kuabudu vitu kingine, anasema atatushughulikia kweli, ATATUPIGA Kweli. Katika Waebrania sura ya 12 anasema kila mtu ampendaye Mungu, sijui Kiswahili kinasemaje, hum discipline, si ndio? Kiswahili maana yake Kiswahili kizuri Humuonya, Humrudi, si ndio? Humrudi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jumla ya ili tuweze kufanyika watu wa Mungu, tuna masharti na vigezo ambavyo vinatakiwa. Mara nyingi sehemu mbalimbali za Biblia anasema nanyi mtakuwa watu wangu, nanyi mtakuwa watu wangu, nanyi mtakuwa watu wangu. Moja ya mambo anasema nanyi mtakuwa watu wangu ni yale masharti yanayoambatana na kujitenga na uovu na uharibifu na ibada zingine zote. Hapo ndipo unapoweza kuwa mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kumbukumbu, ni kumbusho, ni msisitizo kwamba ili uweze kuwa mtu wa Mungu inatakiwa uepukane na vitu vingine. Ndio maana anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu, sifananishwi na miungu wengine. Mimi ninaweza vitu, mimi kila kitu naweza kufanya, kukufanyia chochote unachotaka naweza kukifanya. Sasa unashangaa wanadamu kweli tuna shida, dhambi kweli ina shida. Hivi Mungu anayejieleza mzuri namna hii, ana ahadi nzuri, ana vitu vizuri, halafu najikuta wenzetu walijikuta wameacha kumwabudu, wameanza na kupika mandazi kwa ajili ya malkia wa mbingu. Kina mama walikuwa wanaamka asubuhi anapika mandazi ya ibada ya Mungu anaitwa malkia wa mbingu. Kulikuwa na Mungu Baali, Mungu mume, halafu na Mungu mke anaitwa Ashera. Na watu wa Kanaani walikuwa wanaabudu kwenye miti mikubwa minene. Kuna miti inaitwa oak trees minene ile. Sasa chini ya kivuli pale ndio walikuwa wanafanya dhabihu zao, wana sacrifice pale. Kwa Hiyo ibada pale. Sasa sijui kwa Mungu alikosa kitu gani. Haleluya. Tunaposoma Biblia kwa wana wa Israeli ni mfano wetu. Inawezekana tukasema hao watu jamani, hao watu jamani. Sikiliza. Shida ya dhambi inapoingia kwenye maisha ya mtu huwa inafanya moyo kuwa mgumu kiasi kwamba hawezi kutofautisha tena kati ya jema na ovu. Mpaka wakafika mahali mtu anatoa mtoto wake kwenye moto, maana ndio zilikuwa ibada za Kanaani. Pitisha moto katikati mtoto, weka kwenye madhabahu pale. Taifa ambalo lilipendwa na Mungu, likateuliwa, likapendwa kabisa, likaokolewa kutoka utumwani na kuonywa likaonywa, lakini ilifika wakati walipofika kule wakasahau yote. Na ndio maana kitu kinachoitwa kusahau, kitu kinachoitwa kusahau ni kitu kinachoanza polepole, ni kitu kinachoanza kwenye mazoea. Nimeokoka miaka mingi mimi, miaka 20 sasa hivi, mwingine ameokoka jana tu, wewe nini unajua nini? Lakini miaka mingi kuwepo kanisani hakukupi uwezekano wa wewe kuwa mtu mzima na msaada, ingawa muda mwingi unatarajiwa uwe umefikia mahali fulani pa kumjua Mungu. Lakini kuwepo miaka mingi kanisani sio sababu sana, sio ushahidi sana kwamba unamfahamu Mungu. Maana wana wa Israeli nao walikuwa na Mungu kwa miaka ya kutosha, lakini bado wakaanza kufanya vitu vya ajabu ambavyo vinashangaza. Unaweza ukasoma ukashangaa ukasema watu wa namna gani? Lakini Paulo anasema safari yetu hii inafananishwa na safari ya wana wa nini? Wa Israeli. Kwa hiyo ina maana unaposoma usisome kana kwamba wewe ni tofauti na wale watu. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu kazi yetu sisi ni kupambana na ulimwengu usioonekana. Amina. Wenzetu walipambana na ulimwengu wa nyama, walipigana kwa damu na nyama. Sisi hatupigani kwa namna hiyo. Lakini vita vipo ambavyo vita malengo yake ni kuturudisha Misri tuishi maisha ya ukamilifu huko katika uovu. Kwa hiyo ili awe Mungu wetu kuna masharti. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kutathmini kwamba je, tangu ulipotoka Misri ni wewe yule uliyetoka Misri siku ile? Ni wewe yule uliyefika bahari ya Shamu ukapita pale na wewe ukaimba wimbo wa Miriam ukashangilia? Ni wewe yule? Maana sasa ile ilikuwa ni kumbukumbu la Torati, mapito ya wana wa Israeli. Je, wewe unakumbuka kule ulikookolewa? Je, Mungu aliyekutoa kule ni bado ni Mungu wako? Au amefika mahali umepata ka Mungu kengine huko barabarani? Umekaokota ka Mungu kazi, umekaokota ka Mungu fulani, ka Mungu mazoea, ka Mungu miaka mingi kanisani. Ka miungu cheo. Maana kuna wengine tukipeana vyeo makanisani huko wanasema mimi mheshimiwa. Na usipotaja hako ka title alichonako, ugomvi huo sio mdogo. Usipomuita mkurugenzi, ugomvi huo. Kwa hiyo unapotambulisha lazima uguse kila eneo la kwake, maana usipogusa ni ugomvi. Baada ya hapo unasema wewe, mbona bwana umenizalilisha bwana mbele za watu? Dhalilisha nini? Mbona umeniita mchungaji tu bwana? Hujui kwamba mimi ni Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi inawezekana sio miungu ya Kanaani ile waliokuwa na chonga inaonekana, wala sio miungu ya wana wa Israeli walianza kuchonga dhahabu, maana na hao walianza kuabudu miungu hata wakiwa jangwani kule, wakatengenezewa na kiongozi wao Haruni na nini, wakaabudu. Na ndio kisa hicho, Musa ametoka mlimani anakuja anasikia kelele za shangwe, kumbe jamaa wanaabudu ndama tayari. Na shetani huwa ni mjanja sana kuturudisha kule tulipotoka kijanja, kijanja, kijanja. Ulipookoka ulikuwa ni mtu mgumu sana kushiriki mambo ya utamaduni na mapokeo ya kwenu, lakini sasa hivi umekuwa laini.
Si unakumbuka ulivyokuwa laini sasa hivi unapokwenda makaburini na 40 zile. Huyo aliwaambia ni Mungu wao. Haleluya. Haleluya. Mungu wao kwa masharti kwamba watakapokuwa wamekaa katika maelekezo yake wataendelea kuwa Mungu wao. Haleluya. Ni wakati wa kutathmini. Kumbukumbu ni kitabu kinachokupa nafasi ya kutathmini ulikotoka kuokoka. Je, bado unazikumbuka zile ahadi alikuja kuambia Mungu? Mungu amekuahidia ahadi nyingi. Kama alivyowaambia kuingia Kanaani, aliwaahidia vizuri sana. Akasema nchi ya asali na maziwa, akitumia metaphor, akitumia lugha ya picha kuonyesha kwamba nchi hiyo ni nzuri, ni bora. Tena anasema katika ile sura ya 11 nafikiri mstari wa 12, anasema nchi hiyo jicho langu liko juu yake na nitailetea mvua kwa wakati wake. Wengine wakasema wapi? Misri ndiyo nchi ya asali na maziwa bwana. Kwa hiyo kuna majamaa akageuka mle akawa anaambia wenzake, jamani, kule tulikoondoka ndio kwenye asali na maziwa, sio huko. Unaona mzee huyu bwana ametuleta hapa jangwani. Oh, yani hata maji hatujali, hajali kabisa. Kule tulikuwa tunapewa maji. Angalia hata kanyama hamna. Kule tulikuwa tunaletewa masufuria. Yani ile roho ya kusahau mateso yao. Wanasahau kwamba walilia hata Mungu akasikia kilio chao, si ndio? Kwa sababu ya mateso. Sasa wamefika huku kwenye wokovu, wamesahau mateso ya zamani, wanakumbuka vitu walivyo enjoy. Hiyo ni roho ya kusahau. Haleluya. Roho ya kusahau ni roho mbaya. Ni roho inayokaribisha kila kitu ambacho ni kiovu. Ukishasahau yale uliyofanywa na Mungu, tayari unaingia katika mambo ya hovyo. Wenzetu walisahau. Na ndio maana neno usisahau, ukila na kushiba na fedha ikaongezeka, ng'ombe na kila kitu kikaongezeka, angalia usije moyo wako ukainuka ukanisahau. Maana wanadamu ndivyo tulivyo. Ulipoanza kumwabudu Mungu ulikuwa maskini, ulikuwa hauna baiskeli, ulikuwa hauna nini. Sasa umebarikiwa, tunapaki na magari hapa. Sisi miaka ile tunapiga chupa zile, hamna hata magita. Sasa hivi vitu viko hapa. Kwa wengine mioyo imehama kwa Mungu, imehamia kwenye magita, imehamia kwenye na viyoyozi siku hizi raha, tuko vizuri. Mungu awabariki Ubungo, safi hapa.